Bwana mtizamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupatia wewe kila siku na kila saa, ambapo kwa taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba huenda kocha wa klabu ya Simba Sports Club Abdelhak Benchikha akaondoka kunako kikosi hicho cha Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu. Kuna taarifa nyingi sana ambazo zinatokea huko nchini Algeria, ambapo ndio yeye ametokea huko, zinaeleza kwamba kocha huyo hivi sasa anawezekana akawa si sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu ujao kutokana na hali ya matokeo, ambapo amekuwa na mdororo wa matokeo katika michezo kadhaa ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine ikiwemo michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup kwa maana ya nchini Tanzania, ambapo alitolewa na Mashujaa kule mkoani Kigoma. Sasa taarifa zinazotokea huko nchini Algeria zinaeleza kwamba tayari kikosi cha CR Belouizdad pamoja na JS Kabylie, timu hizi zote zimeshaonyesha nia ya moja kwa moja ya kutaka kumsajili kocha huyu kwenda kuchukua mikoba ya kwenda kuvinoa vikosi hivi kunako michuano ya ligi kuu ya nchini Algeria, ambapo kocha huyu ni kocha mwenye CV kubwa barani Afrika. Lakini pia mbali na hapo, kituo cha redio nchini Algeria kimeripoti kwamba tayari vilabu vya Zamalek pamoja na klabu ya Al Ahly pale nchini Misri zimeshaweka nia ya kutaka kumsajili kocha huyu ambaye hali yake pale ndani ya kikosi cha Simba Sports Club si nzuri kutokana na mwendelezo mbaya wa matokeo ambayo amekuwa akiyapata katika mashindano mbalimbali ambayo amekuwa akishiriki, ambapo Simba Sports Club wamekuwa hawana mwendelezo wa matokeo mazuri ukizingatia katika michezo kadhaa mitano ya mwisho Simba Sports Club hawajaweza kuwa na matokeo mazuri. Ukiangalia mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, mchezo wa nyumbani pamoja na mchezo wa ugenini, Simba Sports Club walipoteza kwenye mchezo yote. Lakini pia ukirejea kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup kule Kigoma, Simba Sports Club aliondolewa na Mashujaa kwa changamoto ya mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kutoshana nguvu ya magoli 1-1. Lakini pia wakaelekea kunako michuano ya ligi kuu NBC, ambapo huko Simba Sports Club aliweza kutoa sare dhidi ya EF, lakini pia akaenda kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club katika mchezo wa Kariakoo Derby. Sasa matokeo haya yote yanaonyesha kwamba kocha huyu huenda akawa si sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu ujao wa mashindano ambayo Simba Sports Club atakuwa akishiriki. Lakini sababu nyingine ambayo inaonyesha kocha Abdelhak Benchikha akawa si sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea kwenye msimu ujao ni kwamba kocha huyu amekuwa si kocha mvumilivu wa hali ya matokeo mabaya kwenye timu ambayo amekuwa akipita. Akipita kwenye timu yako akakuta hali ya matokeo si nzuri, basi huwa anafungasha vilago na kuelekea sehemu nyingine, ukizingatia ni kocha ambaye ana CV kubwa barani Afrika na ni kocha ambaye anauzika. Akitoka sehemu moja hawezi akakaa muda mrefu bila kuwa na timu, ukizingatia ana CV kubwa barani Afrika. Sasa kocha huyu sababu kubwa ni kwamba ameonyesha kutokuridhishwa na kikosi cha Simba Sports Club. Idadi ya wachezaji alionao anakwambia kwamba haimridhishi, kwa maana ya viwango vyao ni wachezaji ambao anaona yeye si wachezaji ambao wanaweza wakampatia matokeo ambayo anakuwa akiyataka, na amenukuliwa mara kadhaa akisema, nitafanyeje sasa, ndo hali ya wachezaji nilionao na ndo viwango vya wachezaji nilionao, nitamtoa nani nimuingize nani, ndo wachezaji nilionao. Sasa hizi kauli zote zinaonyesha kwamba Abdelhak Benchikha hana furaha ndani ya kikosi cha Simba, na sasa huenda msimu ujao akatimkia kwenye vilabu vingine, ukizingatia ni kocha ambaye anatajwa sana katika vilabu mbalimbali barani Afrika, ukizingatia timu kama JS Kabylie na CR Belouizdad zote za Algeria zimeshaweza kuyataja majina yake matatu Abdelhak Benchikha kama ni kocha ambaye huenda akachukua mikoba ya makocha ambao wanafundisha vilabu hivyo. Lakini pia katika kikosi cha Al Ahly, kocha Abdelhak Benchikha huenda akaenda kuchukua mikoba ya Marcel Koller ambaye anatajwa kwamba huenda wakaachana naye kutokana na mwendelezo mbaya wa matokeo katika mashindano mbalimbali ambayo Al Ahly amekuwa akishiriki, ukizingatia hajawa na mwendelezo mzuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hajawa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya nchini Misri. Na baada ya kupoteza kwa mabao 2-1 kwenye ligi kuu nchini Misri, lakini pia kwenye mchezo unaofuata Al Ahly aliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya TP Mazembe katika michezo ya klabu bingwa hatua ya nusu fainali. Sasa hali hii inaonyesha kwamba Marcel Koller huenda akawa si sehemu ya kikosi cha Al Ahly msimu ujao, na hivyo Jina la Abdelhak Benchikha linatajwa kama huenda akachukua mikoba ya Marcel Koller kunako kikosi cha Al Ahly, lakini pia kunako kikosi cha Zamalek, kutokana na mwendelezo mbaya wa matokeo katika kikosi hichi na kuwa na msimu mbaya wa mashindano katika kikosi cha Zamalek, basi jina la Abdelhak Benchikha linatajwa kama huenda ndio akawa mkombozi wao katika safari yao ya mafanikio ya klabu hii kongwe barani Afrika. Sasa matokeo ambayo anapata ndani ya kikosi cha Simba Sports Club huenda akamotivate au huenda yakamhamasisha kocha huyu akaweza kunyanyua mikoba yake na kuweza kuondoka kunako kikosi cha Simba Sports Club na kutimkia huku ambako jina lake linatajwa kama mbadala wa makocha ambao wanafundisha vikosi hivi ambavyo nimekwisha kukutajia kama kikosi cha Zamalek, kikosi cha Al Ahly, kikosi cha JS Kabylie pamoja na kikosi cha CR Belouizdad. Na ukizingatia kama nilivyokwisha kujuza hapo awali, kocha Abdelhak Benchikha si mvumilivu wa matokeo popote pale ambapo yeye anakuwa akifundisha, akiona hali ni mbaya huwa anaondoka. Na katika kikosi cha Simba Sports Club Abdelhak Benchikha anaonekana hana raha kabisa, na huenda baadhi ya maneno ndani ya kikosi cha Simba amekwisha kuanza yakimtajataja kwamba huenda ndiye anayefanya Simba Sports Club inashindwa kufanya vizuri, na mashabiki huku pembeni na wenyewe wamekuwa wakiongea ongea maneno ya hapa na pale yakimhusisha kocha Benchikha kwamba aondoke tu, amekuwa hawezi kuwatumia wachezaji alionao, ukizingatia na mtangulizi wake Robertinho ambaye alikuwa na uwezo wa kuwatumia wachezaji alionao vizuri. Wanakwambia kwamba Kibu Denis saizi hafanyi vizuri, lakini wakati wa Robertinho Kibu alikuwa akifanya vizuri. Sasa maneno haya huenda akamsukuma Benchikha aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Nakumbusha tu hizi ni tetesi wala si taarifa rasmi ambazo zimekwisha kuthibitishwa sehemu yoyote vile, lakini lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Mtazamaji, langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Nikukumbushe uendelee kutufuatilia popote pale na uendelee kutufuatilia masaa 24. Sisi ni wewe.